Bil a'mali bidhi dunya muqima, fanya haraka kufanya matendo mazuri ewe ambaye unaishi katika hii dunia. Ya man yuhdithu nafsaka bidukhuli jannati naima, ewe ambaye unaizungumzia nafsi yako kila kukicha, kila ukiamka kuweza kupata pepo ya Allah yenye neema mbalimbali. In kunta taqiyan fa anta ala siratin mustaqima, ukiwa mcha Mungu fahamu upo katika njia iliyonyoka. La tarjuwanna salamatan bighairi ma biqalbin salim, usije ukatarajia amani, usije ukatarajia huruma kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kuweka moyo wako kuwa salama. Ikhwani, al-iqbalu ala Allah, tuelekeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuhuisha mioyo yetu. Lakini jambo lingine, watilawat kitabihi wa tadabburihi, kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na kukizingatia. Hili ni jambo pia litafanya mioyo yetu kuwa hai baada ya kuwa imekufa. Unaposoma ukafika katika aya za adhabu, kif qalila, simama kidogo, taathar bilmaqamat, athirika na zile aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazozungumzia kuhusu adhabu. Unapofika katika aya za neema, furahia na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie na wewe usipate neema hizo. Lakini jambo lingine, alishtighalu bidhikri Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kushughulika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ngapi ulimi wako unakuwa na ubichi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mioyo yao inapata utulivu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, sikilizeni, bidhikrillah tatma'innu alqulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mioyo inapata utulivu. Bado haijafikia wakati ya wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala mioyo yao ikadhalilika, ikanyenyekea kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ishtighalu bidhikrillah subhanahu wa ta'ala, kushughulika na mtu kuwa bize na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ambayo yatasaidia mioyo yetu kuwa hai baada ya kuwa imekufa. Al-istima'u ila al-mawa'idh wat-tadhkir, kudumu na kusikiliza mawaidha na ukumbusho ambao tunaupewa. Walmuhafadhatu ala salati al-jum'a wal-jamaa, lakini na kuhifadhi swala ya Ijumaa na swala ya kuzihifadhi kwa jamaa. Haya ni katika mambo ambayo tukiyafanya na tukadumu nayo tunaweza mioyo yetu tukaihuisha, tukaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.